Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameongeza saa 24 za uokoaji Kariakoo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amezungumza kwa njia ya simu akiwa nchini Brazil kuhusiana na zoezi la uokoaji katika jengo lililoporomoka eneo la Kariakoo, ambapo amemwagiza Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa kuongeza saa 24 za uokoaji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninatambua utaratibu wa uokoaji una muda wa saa 72 mpaka kusitisha zoezi hilo. Binafsi nina matumaini kuwa Mwenyezi Mungu anaweza akatenda miujiza yake na kuweza kuwanusuru ndugu zetu wengine ambao bado wamenasa kwenye jengo hile. Ninakupa maelekezo ya kutositisha zoezi la uokoaji na kuongeza muda wa saa 24 zaidi ili kuwapambania ndugu zetu ambao tunaamini bado wako hai. Hayo ni maneno ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza wakati akiwa nchini Brazil kwa njia ya simu, akitoa agizo kwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwamba aendeleze zoezi la uokoaji, yani kwamba amempatia siku 24 za kuendelea kuokoa watu walioko Kariakoo. Aidha, Rais Samia Suluhu Hassan pia ameongeza kusema kuwa kwa vikosi vyetu vyote na wananchi wote wanaopambana kuokoa maisha ya ndugu zetu katika zoezi hilo, ninaomba ufikishe salamu zangu na waeleze kuwa natambua na ninawathamini sana. Wameonyesha utu, uzalendo mkubwa na uchapakazi wa hali ya juu sana. Hivyo nawatia moyo na kuwapa nguvu ya kuendelea kuwapambania ndugu zetu, kwani ninyi ni mashujaa wa taifa letu. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anaombea kwa Mungu awalinde na kuwapa nguvu muda wote wakiwa wanatekeleza majukumu hilo kubwa la kizalendo. Kwa upande mwingine, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu amewasihi wananchi, ndugu na jamaa kuendelea kuwa na subra, na kama taifa tutaendelea kuwaombea ndugu zetu na wapiganaji wetu ili kufanikisha zoezi hili kwa mafanikio makubwa. Mwenyezi Mungu tunakuomba utufanyie wepesi kwenye zoezi hili. Amina. Rais Samia yupo nchini Brazil kwa ajili ya kushiriki mkutano wa wakuu wa nchi na serikali wa nchi wanachama wa kundi la G20 ambapo amepata mwaliko wa rais wa Brazil Mheshimiwa Luiz Inacio Lula da Silva. Yes, e bwana, huyo ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akitoa muda kuendelea kuwaokoa ndugu zetu ambao wameweza kunasia chini ya kifusi kutokana na jengo la Kariakoo lililoporomoka, ambapo amemwagiza Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa kuongeza saa 24 za uokoaji. Binafsi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ana matumaini kuwa Mwenyezi Mungu anaweza akatenda miujiza yake na kuweza kuwanusuru ndugu zetu wengine ambao bado wamenasa kwenye jengo hilo, na huenda akawa Mwenyezi Mungu akawa ana nia njema nao. Basi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa saa 24 za kuendelea kuokoa watu walionasa chini Kariakoo. Kwa mujibu wa sheria ni masaa 72 ambapo ni siku 3, lakini mheshimiwa ametoa nafasi nyingine tena zoezi hilo liendelee.